Vitu vingi vimeshazungumzwa na Masinia ameshazungumza, lakini kuna baadhi ya vitu vichache nitavizungumza ambavyo pengine havijazungumzwa. Naona pia muda umeenda kulingana na muda ambao wote tumekaa hapa tokea tumeanza. Lakini THRDC ni taasisi ambayo inatetea watetezi wa haki za binadamu, na tuna slogan yetu tunasema, defending human rights is not a crime. Kutetea haki za binadamu sio nini? Sio nini jamani? Sio kosa. Kwa sisi huwa tunatetea watetezi wa haki za binadamu wakipata changamoto. Sasa bado na set. Sasa imeshaelezwa maana ya enforced disappearance, nisingependa kurudi huko. Lakini pia kuhusiana na victims tumeshaelezwa. Mimi ningependa kuanzia kwa nani ambaye yuko kwenye riski ya kuwa kwenye mazingira ya kuwa enforced disappeared. Nani ambaye yupo kwenye hiyo riski? Sawa? Kuna human rights defenders kwa maana watetezi wa haki za binadamu kulingana na majukumu yao, na tuna matukio ambayo ya watetezi wa haki za binadamu wametekwa kutokana na kazi zao za utetezi. Lakini victims wengine ni relatives au marafiki wa wale ambao wako targeted. Kuna key witnesses kwenye kesi za namna hiyo. Lakini pia mawakili ambao wanashughulikia au kusimamia kesi za enforced disappearances. Fikiria katika hali ya kawaida mtu ametekwa na wewe ndo uko mbele kutetea mtu ambaye ametekwa ili apatikane. Katika hali ya kawaida yule mtekaji si lazima atakuwa na shida na wewe, si ndio jamani? Kwa hiyo hao mawakili nao pia wako kwenye hiyo riski. Kwa hiyo ni muhimu pia kuangalia watu makundi mengine ambao yapo kwenye riski. Sana sana sasa hivi nadhani nimeona matukio pengine ya watoto kutekwa, watu wenye ulemavu. Tumeona matukio ya watoto kutekwa, si ndio jamani? Lakini pia na wale watetezi sasa wa haki za binadamu ambao wanatetea matukio ya namna hiyo. Sio tu mawakili, kuna mashirika yanayotetea mfano haki za watu wenye ulemavu, si ndio? Nao wao wapo kwenye riski. Sasa baadhi ya strategies kwenye haya matukio ya enforced disappearances zipo nyingi, lakini nitawasilisha baadhi. Ili uweze kufanya advocacy nzuri kwenye matukio ya enforced disappearances, lazima kwanza ufanye documentation. Tukio kama limetokea, you must document it. Lazima uliandike, ulihifadhi na ufanye monitoring ya hilo tukio. Hii ni njia mojawapo ya kufanya advocacy. Unapofanya advocacy, kwa mfano kama hapa, nadhani mmesikia statistics ambazo zimetolewa, data kwamba kuna matukio haya na haya na haya na haya. Mheshimiwa Makarama ametuambia matukio 84, lakini na sisi pia tuna document baadhi ya matukio ya watetezi wa haki za binadamu wanapotekwa. Kwa ukiwa nayo hayo, na kama walivyowasilisha ambao wamepita, hatuna sheria ya enforced disappearance in Tanzania ambayo ya kuzuia, haipo. Sasa tukiwa tunatunga hiyo sheria, lazima tuwe na mifano, tuwe na evidence, tuwe na data za kuonyesha kwamba kuna watu nchini mwetu wametekwa na matukio ni haya na haya na haya. Kwa hiyo kufanya documentation na kufanya monitoring ni njia mojawapo ya kufanya advocacy, kukomesha matukio. Na mwaka 2018 kuna ripoti pia ilitolewa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho, Kangi Lugola, matukio 75 ya watu kutekwa yaliripotiwa. Kati ya mwaka 2016 mpaka 2019 matukio 86 sisi tulifanya monitoring ya haya matukio ya watu kutekwa. Mwaka 2024 kuna zaidi ya matukio ya watu 30 ya kutekwa, yapo ya watetezi wa haki za binadamu, watetezi wa haki za watoto na watoto pia. Kwa mfano nadhani mnakumbuka kuna mtoto mwenye ualbino alitekwa kule Kagera, anaitwa Kazungu Julius, wote tunafahamu. Lakini pia kuna mtoto Asimwe tunafahamu kule, naye alitekwa na baadaye viungo vyake kupatikana vimetupwa pembeni ya barabara. Hii ni baadhi ya matukio ya abductions kwa mwaka huu. Lakini miaka ya nyuma pia nadhani mnakumbuka mwaka 2022 kwa mfano, wakili Peter Madeleka aliwahi kutekwa kama mnakumbuka.
Alitekwa. Sisi kama THRDC tulifanya jitihada na lakini pia tumekuwa tukisaidia hata watu ambao wana, kwa mfano watetezi wa haki za binadamu, kuna mtu anaweza kupata viashiria kutekwa. Kwa sisi tuna play role pia kusaidia. Kwa na baadhi ya watu ambao walipata viashiria vya kutekwa, wengine wamo humu ndani, tuliwahi pia kuwasaidia. Nisingependa kuwataja kwa majina, lakini kabla ya kutekwa pia pengine kuna viashiria unaweza kuviona kwamba hiki ABCD hapa nipo kwenye hatari. Sawa jamani? Yes, lakini kuna tukio pia lilitokea kama mmeona kwenye vyombo vya habari kule Makuyuni kule Arusha. Wakina mama waliandamana wakafunga barabara siku hiyo, mnakumbuka? Kwa sababu mtoto alitekwa, watoto walitekwa, akaja kupatikana ametolewa figo. Umeona? Sasa kwa sababu ya delay ya uchunguzi, wale wananchi wakaamua kuandamana, wakaenda wakafunga barabara, wakamzuia mkuu wa mkoa, alikuwa na safari yake, wakamzuia kueleza shida zao hizo. Nadhani mliona. Na lakini pia njia nyingine ni kuengage na hizi regional mechanisms. Sawa? Kuziengage kwa ajili ya kutatua hizi changamoto za enforced disappearances. Matukio haya yanapaswa yawe reported na kuziengage ili zenyewe pia na zenyewe ziweze kuchukua hatua. Tunazo UN international mechanisms ambazo zinafuatilia matukio haya, watu kutekwa, kupotea. Kwa engaging them, sasa ili uweze kuziengage lazima uwe na data. Kama nilivyosema, hatua ya kwanza lazima ufanye documenting na monitoring. Ukiwa unazo taarifa, hata kama unapokuwa una engage ukiwaandikia taarifa yako ukiwapatia, wajue wapi pa kuanzia. Sawa, kwa hiyo hii ni njia mojawapo nzuri ya kufanya advocacy. Lakini nyingine ni calling for investigations. Kwa mfano, matukio yanapotokea ya watu kutekwa, ni muhimu uchunguzi kufanyika tena kwa haraka na kwa wakati, na taarifa itolewe kwa umma. Tuna matukio katika nchi yetu ambayo unakuta uchunguzi aidha haujafanyika, na kama umefanyika hakuna taarifa yoyote, lakini kama hakuna taarifa maana yake uchunguzi haujafanyika. Mfano mdogo tu, tukio la juzi la Ali Kibao, si ndio? Taarifa zilizotolewa ni kwamba gari mbili zilienda, moja mbele, mwingine nyuma, ikazuia ile gari, ile basi, mtu akashushwa. Hivi how long does it take kufanya investigation ya tukio kama hilo? Unahitaji miaka miwili? Unahitaji miezi miwili? Hamna, si ndio? Kukiwa na prompt investigation na ripoti itolewe kwa umma, nini kimetokea ili watu wajue, hiyo pia inasaidia. Kwa hiyo tumekuwa tukipigia kelele kwa ajili ya uchunguzi kufanyika, lakini kuna sehemu nyingine unakuta vyombo vinavyo vya dola vinatuhumiwa na matukio haya. Sisi tumekuwa tukisisitiza viundwe vyombo vingine huru kwa ajili ya kuchunguza mambo kama haya. Tumepigia kelele sana swala la Commissioner for Inquiry, iundwe tume kabisa ya kijaji kwa ajili ya kuchunguza matukio ya namna hii, hasa yale ambao unakuta vyombo vya dola vinatuhumiwa, kwa sababu ni kanuni ya kisheria kwamba kama wewe unatuhumiwa, sio rahisi kujichunguza. Sawa? You cannot be a judge of your own cause. Hilo linafahamika. Tuhuma unaweza kuwa umefanya ama hujafanya, lakini kama unatuhumiwa si vyema wewe mwenyewe tena ukaanza kujichunguza. Ni rahisi kujipendelea, lakini kukiwa na oversight body ni rahisi sana kuleta taarifa ambazo ni sahihi. Lakini pia tumekuwa tukifanya njia nyingine ya advocacy ni ku advocate for the release of the victims of enforced disappearances. Mtu anapokuwa ametokea ametekwa, ni advocacy hapa inayotakiwa ni kupiga kelele mapema sana, inasaidia watu kuachiwa haraka. Kwa mfano, mwaka 2018 kijana mmoja ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi ya wanafunzi alitekwa, Abdul Nondo. Mwaka 2008 alipotekwa, Mwenyezi Mungu alimuongoza vizuri. Immediately muda huo ilikuwa saa 9 usiku, mimi alinitumia message kwenye simu. Akasema I am at risk. Nadhani mnakumbuka hiyo kesi. Mimi ndo alinitumia message akaniambia I am at risk saa 9 usiku, na bahati nzuri sikio mimi pia nilikuwa macho. Kwa hiyo immediately from that time nikaanza ku make follow up, na kesho yake tukaendelea tukaitisha press conference, tukaongea na waandishi wa habari. Jioni yake alipatikana akiwa Mafinga.
Sawa? Mnakumbuka akashtakiwa, akageuziwa kesi tena, akageuziwa kibao. Lakini tunamshukuru Mungu tulienda mahakamani na kesi tulifanikiwa. Sawa? Lakini kuna matukio mengi yalitokea hapa nyuma, mfano wakina Eric Kabendera, mfano waandishi wa habari walitekwa. Kelele zilipigwa, tulipiga kelele mapema iwezekanavyo wakapatikana. Tito Magoti na wengine wengi. Kwa hiyo kudai au kufanya advocacy kwa ajili ya hawa watu kuwa released ni muhimu sana. Ni njia mojawapo nzuri ya kuhakikisha hao victims wanapatikana. Lakini kuna njia nyingine ya kufanya litigations mahakamani. Kwa sababu kuna incident ambazo zinatokea, mtu ametekwa na watu wakafahamu kwamba huyo mtu yuko sehemu fulani. Njia mojawapo nzuri pia ni ya kufanya litigation mahakamani. Kwa mfano kesi ambayo tumelitigate hivi karibuni ni kesi ya kina Soka. Pamoja na kwamba mahakama ilisema hakuna uthibitisho kwamba hawa wakina Soka wako sehemu fulani, lakini mahakama imesema jeshi la polisi lifanye uchunguzi, sawa, hawa watu wako wapi, kwa sababu ni mandate yake pia kuchunguza. Kwa hiyo utafika wakati tutahoji jeshi la polisi limefikia wapi, hawa watu wako wapi, uchunguzi wake uko wapi. Unapaswa kuwa public, na ndio maana hata ile judgment iko public. Kwa hiyo ni muhimu public ikafahamishwa kwamba huo uchunguzi umefikia wapi. Na jeshi la polisi pia lili acknowledge hiyo judgment likasema kwamba limeshaipokea na linaifanyia kazi. Lakini pia joint interventions zinahitajika za CSOs, bar associations, development partners, kama ambavyo tunafanya hivi. Kwa sababu matukio haya au kazi hii sio ya THRDC peke yake, sio watetezi wa haki za binadamu peke yake, ni ya kila mmoja wetu. Sawa? Kwa hiyo tunahitaji joint interventions mbalimbali. Kwa mfano ili kongamano ni njia nzuri mojawapo ya kuadvocate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya matukio yanakoma au ndugu zetu wanapatikana ambao wametekwa. Lakini unaweza kuanzisha kamati mbalimbali kwa ajili ya hawa watu ambao wametekwa. Kwa mfano sasa hivi TLS ipo kamati, mimi pia ni mjumbe kwenye hiyo kamati. Lakini ni muhimu pia kamati kama hii inakuwa na wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kama watu wa IT na nini, kwa sababu inapotokea mtu ametekwa, anaweza katekwa labda na vifaa vyake vya kielektroniki kama simu kwa mfano. Kamati ikiwa na watu wa taaluma mbalimbali ni rahisi pia kufuatilia, kujua kwa mfano huyu mtu mara ya mwisho akapatikana akiwa wapi, si ndio jamani? Yes, lakini pia kutoa msaada kwa victims wa enforced disappearances. Na sisi kama THRDC tumekuwa tukifanya hii. Kwa mfano, kuna tukio la kutekwa Edgar Mwakabela Sativa. Yule ni victim wa enforced disappearance. Tulisaidia sisi kwenye eneo la matibabu na upande wa kisheria, lakini pia na wadau wengine walichangia matibabu yake na mambo mengine. Lakini kuna matukio kwa mfano ya kina Azory Gwanda tangu 2016. Sasa familia yake wanahitaji pia msaada. Ni wangapi kati yetu au mashirika mangapi au taasisi ngapi zimejaribu kuziona zile familia na kuzipa msaada? Kwa mfano, wale wazazi wake ni wazee sana na walikuwa wanamtegemea Azory Gwanda. Baba yake mara nyingi, mara kadhaa amesema, huyu ndo mwanangu mimi nilikuwa namtegemea kwa ajili ya kunisaidia. Sasa tuna wajibu pia wa kuwasaidia kwa sababu wale wazazi ni victims wa enforced disappearance, kwa maana mtoto wao ametekwa, amepotea mpaka leo. Wana hali gani? Imagine mtoto wako ambaye ulikuwa unamuona kila siku, sasa hivi miaka sijui minne sijui mitano hawamuoni. Fikiria wewe ni baba, wewe ni mama, huyo ni mtoto wako. Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kuwasaidia victims. Lakini pia kuna matukio mengi ambayo hayajachunguzwa au kama yamechunguzwa hakuna ripoti ambayo iko wazi. Yapo mengi ya akina Soka, akina Kibao. Kuna polisi aliuawa Mtwara mwaka 2022. Tunakumbuka? Tume iliundwa, rais alimwagiza waziri mkuu aunde tume, iliundwa, lakini hatujawahi kuiona hiyo ripoti in public. Mambo haya yanaleta mashaka ripoti zisipotolewa. Mwaka 2022 huyu ni askari polisi aliuawa kule Mtwara. Rais aliunda tume, aliagiza waziri mkuu aunde tume, tume iliundwa, ripoti yake hatujawahi kuiona mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu haya matukio yakitokea uchunguzi ufanyike na Findings za huo uchunguzi ziwekwe wazi. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna matukio mengi ya namna hiyo. Kuna huyu bwana alikuwa anaitwa Alan Kiluvya na alitekwa kipindi fulani. Matukio yapo mengi sana. Niende kwenye recommendations. Recommendation mojawapo ni kuratify ile convention tumeambiwa hapa. Tunaifahamu Jaji Makaramba ameshaizungumzia, Jebra ameizungumzia. International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearances. Tunapaswa kufanya ratification ya hii sheria kwa sababu tukishafanya ratification, na kwa mujibu wa katiba yetu tukifanya ratification lazima tufanye domestication na tutunge sheria sasa ya kuzuia enforced disappearances. Ni muhimu kufanya ratification kwa sababu hii inaonyesha commitment ya nchi katika kuzuia matukio ya namna hii. Tukiishia kusign tu na kuacha kufanya ratification inaleta changamoto. Lakini tunapaswa pia ku strengthen community level ya security na protection systems. Yaani sisi kama sisi katika level ya jamii tujitahidi kuimarisha ulinzi wetu. Tunajua polisi ni wana jukumu la kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini jukumu namba moja linaanzia kwako wewe mwenyewe. Sawa? Yaani wewe kama wewe kwanza. Kutoka wewe, jirani yako, jamii yako wanakuzunguka na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kusema uachie polisi peke yao wanaweza wasiweze kwa sababu hawapo kila mahali, si ndio? Kwa hiyo jukumu la kwanza inaanza kwa wewe mwenyewe binafsi. Lazima uimarishe system zako za nini? Za ulinzi. Lakini wale ambao ni survivors wa matukio haya, sawa, wanapaswa kupewa support kubwa sana. Kwa mfano, issue mfano ya Sativa. Huu ni mmoja mfano hai wa mtu ambaye wa victim wa hizi enforced disappearances. Ameeleza mambo mengi sana. Alihojiwa akiwa kule Katavi, sawa? Alihojiwa pia akiwa Aga Khan hospitali. Kwa hiyo taarifa ameshazitoa za nini kilimtokea. Sawa? Kwa hiyo mtu kama huyo anahitaji support sana, na ilipaswa pengine uchunguzi ungekuwa umeshakamilika kwa sababu kama alishahojiwa na alishatoa taarifa za nini kilitokea. Sasa ikiwa kimya inaleta doa. Sawa? Lakini watu kama wanahitaji compensations kwa maana kwamba kwa taarifa alizozitoa wale ambao watu ambao walimteka walikuwa wameshakamatwa, wamechukuliwa hatua. Sawa? Recommendation nyingine ni kuinvestigate na kuprosecute watu wote ambao wanatuhumiwa au wanahusika na matukio ya utekaji. Sawa? Wawe tried fairly kabisa kwenye vyombo vyetu. Nyingine ni kuform Judicial Commission of Inquiry. Hii tumekuwa tukiipigia kelele sana. Kwa sababu kwa nini tunahitaji hii tume? Kwa sababu baadhi ya matukio unakuta vyombo vya kiuchunguzi, kwa mfano jeshi la polisi linatuhumiwa. Sasa kutuhumiwa ni sawa, ni jambo jingine, kutenda kosa ni jambo jingine. Sasa kama unatuhumiwa, kanuni ya kisheria ni kwamba hauwezi kujichunguza wewe ambaye unatuhumiwa. It's most unlikely kwamba utajipendelea. Na kutuhumiwa sio kwamba umefanya, unaweza kuwa hujafanya au unaweza kuwa umefanya. Kwa kukiwa na chombo huru cha kuchunguza, kitatupa facts nzuri sasa kwamba jamani, mfano tukio la Ali Kibao kilichotokea ni hiki na hiki na hiki. Sawa? Mfano tukio la Tundu Lissu kwa mfano halijachunguzwa mpaka leo. Sasa hivi tumeanza kujua ukweli. Kuna kesi imeendelea huko, imesema kampuni fulani ya simu Tigo walivujisha taarifa. Ingekuwa imeshachunguzwa tokea mwanzo, tungekuwa tumeshajua na hatua zingekuwa zimeshachukuliwa. Si ndio jamani? Vipi tena? IT. Yes, mimi nawashukuru, naomba kuishia hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, makofi mengi kwake tena tafadhali. Asante, asante sana kwa wasilisho lako. Asante sana, nawashukuru sana wawasilishaji wote kwa muda wenu na kwa namna ambavyo kimsingi mmeweza kuwasilisha yale ambayo mlipangiwa. Makofi mengi sana kwao.